Nashaka ncishije kuri Kicoramedia.
Ndiyo, kwa Kigoma hapa ni ubalozi mdogo. Je, kuna ubalozi mwingine mkubwa?
Uchaguzi ulifanyika hapa.
Vigezo vya mwananchi wa Burundi kuishi Tanzania ni vipi?
Pia raia wa Burundi wenyewe.
Zipo fursa mbalimbali zinazopatikana hapa Tanzania, lakini zipo nyingine zinazopatikana huko Burundi.
Kuna vigezo mbalimbali eh.
Nimesimama katika kilele cha jengo la ubalozi mdogo wa Burundi. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Mheshimiwa Balozi Kekenwa Jeremia, balozi mdogo ubalozi huu wa Burundi hapa mkoani Kigoma. Tutazungumza masuala mbalimbali ikiwa ni masuala mazima ya uchumi, lakini pia ushirikiano wa masuala ya ujirani mwema. Kutana nami kuanzia mwanzo mpaka pale nitakaposema bye bye. Mimi ni William Kasanga. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Hongera kwa kazi nzuri unayoifanya.
Asante sana.
Mtazamaji, karibu sana ufuatane nami kuanzia sasa mpaka pale itakaposema kwa heri. Nipo na Mheshimiwa Balozi mdogo wa Burundi, Mheshimiwa Balozi Kekenwa Jeremia. Karibu sana Mheshimiwa, pengine tungeanza kwa kidogo utueleze historia ya ubalozi huu mdogo wa Burundi.
Haya, asante sana. Serikali ya Burundi iliamua kuweka ubalozi wa mdogo wa Burundi hapa Kigoma kuanzia mwaka 1082 ndipo aliteuliwa balozi mdogo wa kwanza kaja kufanyia kazi zake hapa Kigoma. Maana yake leo inakuwa zaidi ya miaka 43, yani ubalozi mdogo wa Burundi hapa Kigoma upo. Asante.
Ndiyo, kwa Kigoma hapa ni ubalozi mdogo. Je, kuna ubalozi mwingine mkubwa? Kwa sababu tumekuwa tukisikia sana ubalozi mdogo wa Burundi. Upo mkubwa?
Kwa upande wa Burundi balozi ambaye anawakilisha Burundi nchini Tanzania, ofisi zake ziko Dar es Salaam kwa hivi, lakini serikali ya Burundi iko inajiandaa ili kwanza ilishaanza kujenga ofisi ya balozi ya ubalozi huko Dodoma. Maana yake mtu akisema balozi mdogo yani mwakilishi wa nchi ambaye hiyo nchi anaiwakilisha kwenye sehemu ya nchi aliyoitumwa. Kama hivi balozi mdogo wa Kigoma nawakilisha Burundi kwenye mkoa wa Kigoma pekee, yani, lakini kwa maswali yote ya kijamii, kiuchumi na vinginevyo. Lakini sasa ningeweza kukwambia kudokeza kidogo kwamba inawezekana nchi ikateua balozi anawakilisha hiyo nchi yenyewe kwenye mji fulani kwa mambo moja, kama mambo ya uchumi pekee, hiyo inawezekana. Lakini sasa hapa Kigoma ndo tunaita Consulate General, tunawakilisha nchi ya Burundi kwa mambo yote, lakini kwenye mkoa wa Kigoma pekee.
Unamaanisha mambo yote kijamii, kisiasa, labda kiuchumi, diplomasia na vitu kama hivyo?
Ndiyo, lakini unajua diplomasia yenyewe inafanyika kwa ngazi ya nchi, sio kwa ngazi ya mkoa fulani pekee, na ndiyo maana tunazungumzia kwamba ubalozi mdogo haufanyi diplomasia, lakini mambo mengine, uchumi, mambo ya kijamii nini, hayo yote inafanya, lakini diplomasia yenyewe unaelewa kwamba ni kwenye ngazi za juu kabisa, kwenye taasisi zinazoongoza nchi.
Sawa, Mheshimiwa Balozi, pengine mahusiano sasa ya Tanzania na Burundi kwa hivi sasa yako vipi?
Weza kusema hivi sasa bila kuzungumzia mambo ya hapo awali, yaani tangia zamani kati ya nchi hizi mbili Tanzania na Burundi, mambo alikuwa mazuri sana na aliendelea na boreshwa mpaka leo. Yaani kuanzia hapo zamani raia wa Burundi walikuwa wanakuja nchini Tanzania wakijisikia kama wako nyumbani. Vile vile raia wa Tanzania wakienda Burundi Walikuwa wanajisikia kama wako nyumbani. Sasa mambo leo yako mazuri kwa yani ukiangalia kidiplomasia, ukiona kwamba ikitokea tukio za sherehe za kitaifa, yani kila mara kuna mwaliko, viongozi kwa ngazi ya Tanzania wanaenda Burundi, viongozi wa Burundi wanaenda Tanzania. Ukiangalia wanavyo mahusiano yani kati ya raia wa Burundi wenyewe yako mazuri sana, yani mtu anaweza kasema na ndivyo ilivyo kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Burundi, mahusiano yako bora.
Juni 5 mlikuwa na uchaguzi wa viongozi wa huko Burundi, lakini pia hapa ubalozi mlishiriki na nyie na raia wa hapa Kigoma raia wa Burundi wanaoishi hapa Kigoma na wao walipata nafasi.
Ndiyo.
Hali ilikuwa vipi pengine?
Uchaguzi ulifanyika hapa kwenye ofisi ya ubalozi mdogo kwa amani na utulivu. Raia wa Burundi wanaoishi huku mkoani Kigoma na waliojiorodhesha, yani walishiriki kwenye uchaguzi huo, na yani kupiga kura kulifanyika kwa utulivu kabisa, hakuna chochote, hakuna matukio yani yasiyotarajiwa tuliweza tukaona, yani kila kitu kilikuwa vizuri.
Waliohusishwa kupigiwa kura walikuwa ni kina nani? Tukiangalia sisi chaguzi zetu za Tanzania huwa ni tofauti kidogo na nyie, inakuwa vipi hiyo?
Yani ilikuwa ni kupigia kura kwanza wabunge pekee, lakini nchini Burundi ilikuwa ni kupigia kura wabunge na madiwani, lakini kwenye uwakilishi wa Burundi kwenye nchi za nje ni upigaji kura wa wabunge pekee, kwa sababu hungeweza kuandaa upigaji kura wa madiwani ukiangalia idadi ya madiwani yani ya wilaya zilipo, yani inaweza kuwa ni kazi ngumu sana. Ndio maana Tume ya Taifa ya Burundi ambayo inaandaa uchaguzi iliamua kwamba kwenye uwakilishi wa Burundi nje kupiga kura ni kupigia kura tu wabunge, na walioshiriki hapa Kigoma kama nilivyosema ni raia wa Burundi ambao walijiorodhesha, kwa sababu hauwezi ukaenda kuamkia leo kusema kesho utaenda kupiga kura ila kuwa umeshajiorodhesha. Ndio.
Pengine inafahamika idadi ya wananchi wa Burundi waliopo hapa Kigoma.
Ya, hapa Kigoma kuna raia wa Burundi wengi wengi sana, wengi sio leo tu, tangia zamani, kwa sababu kama nilivyokuambia ushirikiano na kati ya viongozi wa pande mbili ni mzuri na raia wenyewe wanafuata viongozi wao. Yaani hapa mkoani Kigoma kuna raia wa Burundi ambao wako hapa kwenye biashara, wengine kwenye kazi mbalimbali, na wengine inawezekana wanakuja kufuata huduma mbalimbali kama za matibabu au nini, kama vile inavyofanyika kwa ng'ambo nyingine wa Tanzania na wako Burundi. Ndio hao ndio walihusishwa ambao walijiorodhesha hapa hapa kwenye ofisi ya ubalozi mdogo wa Kigoma. Hapo ilikuwa ni miezi michache iliyopita, ndio wa sasa walishiriki kwenye uchaguzi huo.
Vigezo vya mwananchi wa Burundi kuishi Tanzania ni vipi?
Vigezo vipo, ni serikali ya Tanzania yenyewe inaweka hivyo vigezo, kama nchi yote ambayo iko huru ndio inaweka vigezo vya raia kutoka nje kuishi kwenye nchi hiyo. Sasa vigezo vipo kufuata Kuanzia kuingia kwenyewe ndani ya nchi, yani kuvuka mpaka na kuishi kwenyewe na au kuendelea na shughuli mbalimbali. Kuna vigezo mbalimbali viliwekewa na taasisi husika za serikali.
Na mtazamaji wa Kikora Media, tuko hapa katika ubalozi mdogo wa Burundi tukizungumza masuala mbalimbali na mheshimiwa balozi wa Burundi, balozi mdogo wa Burundi, Mheshimiwa Kekenwa Jeremia. Usiende popote, tulia hapo hapo, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana hapo kwenye comment, niandikie swali pengine ama maoni ya kwako, nasi tutafanyia kazi. Mheshimiwa, pengine wafuatiliaji wetu watu mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kidogo tu ungewapitisha kueleza sifa za nchi ya Burundi. Kila mtu anaweza kuwa na tafasiri kwa namna yake, kwa namna anavyofahamu. Leo tunatamani tusikie kwako sifa za nchi ya Burundi na watu wake kwa ujumla.
Asante sana. Burundi kwanza inajulikana kama nchi ya milima 1000, ya zaidi ya 1000. Lakini kiulimwengu pia Burundi inajulikana kwamba kuna chanzo cha mto Nile. Mto Nile chanzo chake kwenda huko chini kabisa, chanzo chake ni nchini Burundi. Kuna ambao hawajajua, lakini hiyo ni dhahiri na hiyo haijajulikana kuanzia leo tu, ni kabla hapo hata nchi zenyewe bado zilikuwa zinapata uhuru. Na kitu kingine, Warundi ni watu ambao wana upendo sana, watu wana upendo, wachapakazi, lakini pia kama kuna mambo ya siasa yanayoingizwa na watu ambao wana nia zao, ni watu ambao wanaishi kwa pamoja kwa utulivu. Pia ukiangalia nchi ya Burundi, yani ni nchi ambako kuna mvua zinapatikana miezi zaidi ya 8 kwa mwaka. Manake mtu anaweza kaendesha kilimo, anavuna mara mbili mara tatu kwa mwaka. Lakini pia mito ipo, maana yake maji yanapatikana. Kama nilivyokuambia, nchi ya Burundi ndio ni ndogo, lakini ukiangalia mambo ya kufanya biashara nini, mambo yalirahisishwa kama so vile vile nchi nyingine, kama unataka kufungua kampuni, yani hakuchukui muda mrefu. Kama unataka kuanzisha biashara ni vile vile, yani watu wanaweza wakaja wakawekeza nchini Burundi, mambo yako mazuri kabisa.
Basi na shaka na mimi nimetamani sana kufika Burundi. Kwa hiyo tu historia ndogo nimepata kitu.
Karibu.
Tanzania shughuli kuu ni kilimo. Vipi kwa Burundi, shughuli kubwa ni ipi inayofanyika huko?
Vile vile hata Burundi kama nilivyokuambia, mvua inapatikana kwa kutosha. Shughuli kuu vile vile ni kilimo. Watu wanajishughulisha na kulima na mazao mbalimbali. Pingamizi kidogo tu inakuwa ni kwamba ni ardhi sio kubwa, lakini watu ni wengi. Lakini sasa kila ardhi hata ndogo au kubwa inakuwa kila kitu inazalisha, tunazalisha huko Burundi. Yani watu wanajishughulisha kwa asilimia kubwa kwa mambo ya kilimo, na hapo sasa ukileta haya mazao ya kutumia kwa kila siku kwenye familia au mazao mengine ya kuuza, kahawa, chai, na vinginevyo kama kuzalisha mawese na vinginevyo.
Sawa. Kabla sijahama hapo, Mheshimiwa Balozi, umezunguka maeneo mbalimbali, lakini ni kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kwa Watanzania hasa wakazi wa Kigoma?
Kama nilivyosema, mimi kama raia wa Burundi nilivyofika hapa Kigoma kwa mara ya kwanza, na hapo nadhani kwani mwaka 1090 na ngapi, kwanza nilisikia ni kama ni vile niko Burundi. Lugha ziko karibu zinakaribia sana. Nazungumza Kirundi, watu wengi wa hapa Kigoma tunaelewana, wanazungumza lugha yao ya Kiha, lakini pia lugha ya Kiswahili. Burundi watu sio wachache wanazungumza Kiswahili, na hapa Kigoma sasa vile vile. Lakini ukiangalia hata kimila na desturi tunakaribia sana na watu wa Kigoma, tunakaribia, na ndio maana yani watu wengi wakivuka mpaka wengi hawaelewi kwamba wameshavuka mpaka, na hiyo mipaka yenyewe sililetwa na wakoloni. Yani watu wa Burundi na Kigoma karibu ni watu ambao tunakaribiana sana tu, tuko wamoja. Lakini sasa unaelewa kwamba kilichonivutia ni ukarimu wa watu wa Kigoma. Nafurahia sana, nilifurahia sana na nilipenda.
Sawa. Tumezungumzia Warundi wanaoishi hapa Tanzania na umeeleza wanafanya shughuli mbalimbali. Pengine labda kuna changamoto yoyote ambayo wanakutana nayo?
Changamoto haziwezi zikakosa, unajua kama nilivyosema hapa karibuni sana, wanasema kwamba kuna watu ambao wanavuka, wakivuka mpaka hawajielewi kwamba wameshavuka kabisa, kwa sababu unasikia wanakotoka walikuwa wanazungumza lugha yao, wanaelewana na wengine lakini hata wakishavuka wanasikia na wageni wao, yani na wenyewe wanazungumza hiyo hiyo lugha. Kuna ambao sasa wanakuwa wanaingia kiholela bila kufuata sheria. Hii ndio changamoto kwanza kubwa sana ndio tunakutana nayo, watu ambao wanavuka bila kufuata sheria ya mtu ambaye anayevuka mpaka kuingia nchi ngeni. Sasa hiyo ni tatizo kwanza, tatizo kubwa. Naweza kusema ni kama hilo tatizo lenyewe, kwa sababu wanakuwa ni watu wengi wanavuka, lakini bila kufuata kabisa yani sheria inayoruhusu mtu aingie nchi nyingine.
Mnawasaidia vipi sasa wanaopata changamoto hizo ili kurudi katika mstari?
Mtu akisha vuka mstari inakuwa vigumu kumsaidia, lakini vile vile tuna kama vile nilianzia kusema kuna uhusiano mzuri katika viongozi wa Tanzania na wa Burundi, na vile vile kwa ng'ambo ya ubalozi mdogo wanaoshughulika na mambo kama hayo, kweli tunaelewana vizuri sana. Kuna mtu anaweza akawa amevuka bila kujua kwamba ameingia nchini Tanzania. Hao watu tunaona kwamba kweli sheria inachukulia dhidi yao, lakini kuna wengine tunaona kama watoto wanarudishwa mpakani, kwa sababu tunajua sheria yenyewe inasema kwamba mtoto aweza kaadhibiwa kwa kufuata sheria zilizopo kati ya nchi, lakini kuna wengine wanaweza wakaja kwa dharura au kweli wanakuwa wanasaidiwa kwa sababu kuna ambao wanaweza wakaja kutoka Burundi wanakuwa na familia huku, kuna watu wana familia zao ziko huku Kigoma. Kuna ambao ikitokea kama ni msiba, kama ni magonjwa, kuja kumuona mgonjwa, yani wanakuja kwenye sherehe za kifamilia vile vile.
Ano au kweli wanakuwa wanasaidiwa, wanaruhusiwa. Lakini sasa kuna ambao wengine wanakuja wanafuata wanakuja kutafuta kazi, ajira, au sasa ndio hatuwezi kabisa tukasaidia. Tunawaomba kwanza waingie kisheria, hapo sasa ndio baadaye tunawasaidia.
Sawa sawa. Na hao wanaotafuta ajira, taratibu ilikuwa ni kukaa siku 14 au imebadilika au iko vile vile bado?
Hapana, hapana, hapana. Mtu akifuata ajira hizo siku 14 hazipo. Zile siku 14 ilikuwa ni kuja kwenye kuwaona ndugu au jirani au rafiki ambaye anaishi humu Tanzania au kutoka anayelea Tanzania kwenda Burundi. Hiyo ndio ilikuwa ni kitambulisho kinamruhusu akae siku 14, sio kwa mambo ya ajira. Hapana, hiyo ni ilikuwa ni mambo ya kijamii, kuja kuona ndugu, rafiki au nini. Lakini sasa kwa mambo ya ajira ni mengine. Kwanza kumeingia kihalali, lakini maana yake kihalali, maana yake una kitambulisho, lakini vile vile lazima upate ruhusa ya kufanya kazi, yani work permit, hata kama ni kazi ya muda. Sasa hiyo yote tumeshakubaliana na viongozi husika kwamba mtu ambaye anakuja anafuata ajira anaingia akifuata sheria, akifika huko anapata kazi, yani huo mwajiri wake anakuja na mfanyakazi wake, wanakuja hapa ofisi ya ubalozi mdogo kwanza wao wenyewe wanakubaliana, wanasaini mkataba wa kazi, halafu sisi tunapatia kitambulisho huo mfanyakazi tunampatia kitambulisho, anaenda na pamoja na huo mwajiri wake kwenye ofisi ya uhamiaji. Hapo sasa ndo anapata work permit. Yani akishapata hiyo ruhusa ya kufanya kazi, anaanza kufanya kazi. Sasa hiyo haiwezi kuwa ya chini ya miezi 3, haiwezi kuwa chini ya miezi 3. Maana yake mtu ambaye anakuwa ameingia kwa mambo ya kijamii, kama alipewa hizo siku 14, akifika hapa anapata ajira, lazima aje na mwajiri wake hapa ofisini, ofisi ya ubalozi mdogo, waandikiane, yani wasaini mkataba wa kazi, alafu tunawapatia kitambulisho cha miezi 3 au zaidi, wanajielekeza wakiwa pamoja kwenye ofisi ya uhamiaji, yani pale ndo huo mfanyakazi anapata ruhusa ya kuanza kufanya kazi.